Mpenzi msikilizaji, nikiwa ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, leo nataka nikuchambulie stori moja ambayo ni stori ya kweli ambayo ilitokea kwa msichana mmoja ambaye alikuwa ni house girl wa ndani. Vitu alivyovifanya kwa huyo mama mwenye nyumba wake kweli vinashangaza sana, lakini kabla sijakuchambulia na kukuelezea vitu gani alivyovifanya, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu, ili pindi unapokuwa ushabonyeza alama nyekundu, basi unakuwa umejiunga nasi na hakika hautajutia bando lako, utakuwa ni mwenye kufaidi na kupata vitu vizuri wa kwanza. Mpenzi msikilizaji, msichana huyo ambaye alichukuliwa na kwenda kama house girl wa ndani, yule msichana kumbe alikuwa na mambo ambayo yametoka nayo kijijini ambayo ni tofauti na wanayofanya binadamu wengine. Lakini mpenzi msikilizaji, mama wa nyumba hakujua, na kila anapoenda kazini watoto walimshuhudia yule mama, yule msichana wa kazi akiwa anapaa ndani ya chumba ambacho amejifungia, akiwa anapaa ndani kwa, yani juu kwa juu, anaelea, utafikiri ana mbawa au amekuwa kama mbayuwayu. Wale watoto walikuja wakamwambia mama yao, lakini mama hakuweza kuamini kwa haraka, alichukulia labda ni utoto tu. Mara ya pili tena ilitokea wakati wameenda kazini, basi yule msichana alianza kupaa tena kule ndani ya chumba. Alikuwa na tabia kujifungia mlango peke yake na kuanza kupaa ndani ya chumba, na huku watoto wakiwa wanachungulia dirishani, na waliona tena tukio lile kwa mara nyingine. Walipokuja kumweleza mama, mama akaona hii swala inawezekana ikawa ni serious, kwa sababu hii ni mara ya pili watoto wanamwambia, ikabidi afanye uchunguzi mwenyewe binafsi. Mpenzi msikilizaji, siku hiyo aliaga anaenda kazini. Baada ya hapo alirudi kinyume na kuja kukaa pembeni na kuanza kusubiria. Alipoona watoto wamekaa dirishani wanachungulia, ndipo naye akasogea na kuanza kuchungulia. Kweli alichokiona yule mama hakuweza kuamini katika maisha yake. Alimuona yule msichana wake wa kazi akiwa anapaa, yuko juu, yani anaelea, hajagusa chochote. Hakuamini, na hapo hapo ndipo alipomshtukizia na yule msichana akaanguka chini na akamwambia, kuanzia leo fungasha mabegi yako uende kwenu. Hiyo ndio ikawa salama ya nyumba yake.